Anyitike Mwakitalima kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi ni mkuu wa kitengo cha Maji Salama na Usafi wa Mazingira. Kampeni yetu ya Mikono Safi Tanzania Salama imelenga katika mikoa ya mipakani, mikoa ambayo inapakana na nchi jirani kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro na tutakuja kuhitimisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Kampeni yetu imelenga hasa katika kuelimisha jamii kuchukua tahadhari za msingi za kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu ambapo kama mnafahamu kwa sasa imesambaa katika kona zote za dunia na inaua watu wengi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo sisi kama nchi tuna kila sababu za kuhakikisha kwamba mipaka yetu inakuwa salama, na ndio maana tunakwenda kuongea na jamii ambayo ipo sehemu za mipakani. Na ujumbe wetu tunasema kwamba sisi uwezo tunao na nguvu yetu ni maji na sabuni, kwa sababu hiyo ndio hatua ya msingi ya kwanza ambayo kila mwananchi anatakiwa aitekeleze, kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Mbali ya kutoa elimu, na tunatoa elimu kupitia msafara wetu maalum ambao unapita katika maeneo mbalimbali bila ya kusababisha mikusanyiko ya aina yoyote. Lakini vile vile tunawaunga mikono waheshimiwa wakuu wa mikoa hii niliyoitaja kwa kuwapatia sanitizer ambazo zinatumika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kujilinda. Kwa mkoa wa Songwe siku ya leo tumekabidhi lita 150 za sanitizer. Kati ya hizo lita 50 zinakwenda katika jeshi la polisi, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba wenzetu wanafanya kazi kubwa sana kwa kuhudumia watu wa aina yote, uwe mgonjwa uwe mzima, asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo tumeona tuwakumbuke ili nao waendelee kuwa salama. Lakini lita 100 zimekabidhiwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe ambaye atazigawa katika halmashauri zake kwa kuangalia uzito wa halmashauri husika. Lakini vile vile tumegawa dispensers, vile vifaa vinavyotumika kutoa hiyo sanitizer sasa ili mtu aweze kuitumia. Tumegawa makopo au mashine 30. Kati ya hizo 20 zinaenda mkoani na 10 ni kwa ajili ya jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe. Lakini vile vile tuna vifaa viwili maalum vya kunawa mikono kama ambavyo mmeviona ambavyo tumevikabidhi, na kimoja kati ya hivyo vitaenda kuwekwa katika mpaka wetu wa Tunduma ambako kuna watu wanapita pale kwa ajili ya kwenda Zambia na kuja katika nchi yetu.
Juhudi hizi ambazo Wizara ya Afya inazifanya kwa kweli tunaona sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe zinazaa matunda makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa juhudi hizi ambazo sasa mmekuja nazo sasa hivi za mikono safi, Tanzania Salama, sisi tunaona kabisa zitaboresha na zitaleta mafanikio makubwa katika vita yetu dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwashukuru sana. Karibuni sana kwenye mkoa wa Songwe, mjomba Mpoto, karibu sana na pita maeneo yote kutoa elimu katika hii vita dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Vifaa vingine tutavigawa kwenye halmashauri zote kama mlivyotupa, kwa sababu threat au tishio la ugonjwa huu lipo kila mahali, lakini tutazipa uzito kidogo mkubwa kidogo halmashauri zilizoko mpakani, na maana kwamba Tunduma na Ileje ambazo zina maingiliano makubwa na wananchi kutoka nchi zingine zinazo.
Penda kuchukua nafasi hii kushukuru sana ili shirika la Mikono Safi Tanzania Salama. Mashirika mengi ya namna hii huwa wanajisahau, wanatoa misaada sehemu mbalimbali, wanasahau jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi ni watu muhimu sana kwenye mapambano haya ya ugonjwa hili. Sisi tuko kila mahala kwenye ulinzi wa hao ambao wamehifadhiwa karantini, kukamata wanaokimbia, tuko na watu wema na wasio wema. Kwa hiyo ni watu ambao tuko karibu sana na gonjwa hili kama tusipolindwa. Kwa hiyo nashukuru kwa dhati shirika hili na naomba mashirika mengine ya namna hii yaige mfano. Yanapotoa misaada huko sehemu mbalimbali yaangalie na jeshi la polisi kwamba sisi ni watu muhimu sana katika vita hii. Tumepewa hizo sanitizer mmeona, tumepewa na vitu vingine ambavyo mmeviona hapo vitasaidia sana. Na mimi kama Liso mkuu wa mkoa hivi nitavigawa kulingana na wilaya zangu. Ileje ni mpakani, mnafahamu, nitagawa baadhi. Kule Songwe nitagawa na Tunduma ndio vitaenda zaidi sababu pale ndio lile lango la SADC wanapita watu wengi. Sisi polisi kama mnafahamu tunashika document mbalimbali za magari barabarani, tunatoa elimu kwenye mabasi kwamba mabasi sasa hivi yawe na level 6.
Huwezi kutoa level city usipoingia kwenye basi, lazima utaingia kwenye basi uangalie, unaweza ukashika hapa na pale. Tuko kwenye riski kubwa ya kupata ugonjwa huu. Kutumia vifaa hivi na hakikisha askari wangu tawaelimisha wanawe baada ya kuanza kazi na wanawe baada ya kumaliza kazi, ili mikono yao iwe salama, Tanzania iwe salama. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba, na ni balozi wa kampeni ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora maarufu kama Nyumba ni Choo. Lakini sasa hivi kama ambavyo tunafahamu, tupo kwenye kampeni kubwa kabisa ya janga kubwa la virusi vya Corona inayosababisha ugonjwa huu wa homa ya kali ya mapafu maarufu kama COVID-19. Lakini mimi niseme kiukweli, hamasa imefanyika sana, na shukurani zangu za pekee mimi naomba nizirudishe kwa waandishi wa habari, kwa sababu kazi yangu imekuwa rahisi sana, kwa sababu unapopita mitaani, kila wafanyabiashara, kila nyumba nakuta kifaa cha kunawia mikono na sabuni, na nimejaribu kuchunguza, nimegundua sehemu kubwa wananawa. Na kama ambavyo mimi nagawa zawadi, natoa hivi visaidizi kama vitakasa mikono, sabuni, sanitizer na mashine kwa niaba ya Wizara ya Afya. Mimi nilikuwa nafikiri pia kama balozi nitabidi niliangalia kwa kina sana swala zima la waandishi wa habari ambao wametusaidia au tunasaidiana nao katika kuhakikisha kwamba tunapambana na virusi hivi vya Corona. Kwa hiyo nitajaribu kuongea na wizara leo, lakini kwenye mikoa inayofuata lazima tutakuwa na sanitizer kwa ajili ya waandishi wa habari, kwa sababu wanakutana na watu wengi, wanashika kamera, wanafanya mahojiano na watu wengi, na ndio ambao wanatupatia taarifa mpaka hivi sasa. Hali ilivyo hivi sasa, kila mwananchi kupata uelewa na kujua tahadhari gani anatakiwa kuchukua, tumepata kwa msaada mkubwa kwa vyombo vya habari, waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi kama balozi basi nitaishawishi wizara angalau tutoe sanitizer kadhaa, lita angalau zisizopungua labda 50 kwa kila mkoa ambao tunakwenda katika kujikinga, ili tuendelee kupata taarifa kupitia wao.
Napendekeza RPC mwenzangu wa Rukwa anaitwa SP Masejo. Mimi mikono yangu Songwe iko salama safi, na yeye naomba huko Rukwa na yeye anawe mikono yake iwe salama, ili mikoa yetu kama Mbeya ameshanawa, Songwe tumeshanawa na Rukwa kinawa, ikanda yetu inakuwa iko safi.
Asante sana.
Asante sana. Mimi nimenawa mikono yangu salama, maana yake Tanzania salama. Kwa hiyo ningependa sana mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mwenzangu mstaafu Maganga na yeye anawe mikono.
Yangu naona sasa iko safi, na manake ni kwamba niko salama, na hii ndio ujumbe wa kwamba mikono safi, Tanzania salama. Nachoomba ni wakazi wa nyumbani kule kwetu Kigoma Kusini nao waweze kufanya hivi ili kusudi jimbo lile liwe salama na mkoa wetu wa Kigoma uwe salama na Tanzania tuwe salama.
Asante sana.